Na Zembwela, na naamini leo utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Sawa. Kwa haraka haraka nitajaribu kupitia baadhi ya message hapa. Zembwela jina kubwa sana, kwa nini alitumia jina lake kwenye siasa, kwa mfano kuwa mbunge au diwani? Haya. Okay, huyu anaitwa Sheri Kitapona anasema nikimwona Zembwela nakumbuka igizo la boxing kati ya Zembwela na Max. Bwana ulipigwa mkono zaidi ya wiki 6 katika episode. Na okay, natamani kuisikia hiyo sauti bungeni. Jamaa ameendelea kusisitiza.
Yeah.
Okay, Hamis Bitali anasema kuhusu maadili bwana, watoto 2000 hawana kabisa, najionea mtaani mtoto ukimwelekeza kwamba yeye haitakiwi, kinachokukuta utajuta kwa nini ulifungua mdomo.
Sana kweli.
Anasema babu kanifurahisha sana kweli, hiyo story yake na Musa Hussein nilipewa na mzee mmoja hivi. Jamani, mtu noma, jamaa amekiri.
Ah, huyu jamaa.
Okay. Okay, sawa. Bwana David Nehemia amekazia pale pale alipokuwa okay, sawa.
Eh.
Bwana utazungumza na babu, babu atapitia ujumbe wako huko YouTube, usijali. Kuna mambo mengi tunajifunza kutoka kwako babu, Mungu akuweke sana. Tunafaidi matunda yako.
Amen. Amen.
Anaitwa Christopher Milanzi.
Amen.
Songo mdogo babu Zembwela umetoka mbali sana. Tunatambua uwepo wa kazi yako, tunatambua uwepo wako 100%. Asante Songo. Sawa na Abdul Aupe anasema mkubwa arudi tena. Sawa, mkubwa tutamwalika hapa. Sawa. Bana, kwa dakika hizi chache walau 5 hivi, kuna pointi ya msingi sana ambayo ulizungumzia kuwa ni sehemu ya kama ni sehemu ya kama ni mtu wa kujitolea wa amani baina ya sehemu tata zile na nini, mambo ya kimtaani ambayo yalikuwa ni hatarishi, unaingilia katikati na kuweka sawa, mpaka hiyo ikaweza kuwavutia watu wa East Africa na kuona kwamba huyu jamaa ana talent ya ziada.
Yeah. Yeah, Jabir. No.
Na nikaa nimemkumbusha ndugu yangu Chizo hapa, akamwambia tukikumbuka tamthilia ya Mayor of Kingstown, kuna watu wa aina hii ambao walikuwa wanaweza kuzuia tafrani kwenye jimbo ambazo zingeweza kuleta maafa makubwa sana. Kwa namna ya kipekee pengine unaweza ukatufundisha namna ambavyo uliweza kukabiliana na mambo haya ili iwe na sisi pia tuweze kujifunza na walau kuchukua kitu ndani.
Ya, kwanza mimi kwanza niwashukuru kwa namna ya kunipa heshima hii.
Shukran.
Japo ni mambo mengi sana yamepita hapa katikati na majukumu mengi, Jabir ikawa anashindwa kufika kwa wakati, lakini ulionyesha heshima na kukata tamaa, na hizo ndio moyo wa upambanaji ambapo
Usijali. Usijali. Sahihi kabisa. Yeah.
sitakuja tena kama nitahitajika.
Yani sio kama utahitajika, unahitajika lakini kwa inshallah.
Nililisema hili.
Tuendelee kuambia wadogo zetu kwamba hakuna kukata tamaa, labda ukate roho tu.
Sahihi kabisa. Naam, sahihi.
Yeah. Kwanza mimi nimeishi hayo maisha yote. Unajua isipokuwa bahati kama wanavyosemaga watu wengi wamekuja kunijua hapa kwenye Zembwela kwenda huko.
Yeah.
Huko nyuma wengi mafaili hawana.
Hawana, yeah.
Kwa hiyo tumeadonoa kidogo na kwa namna tuna watoto wakubwa kama wale huwezi kusema kila kitu. Baadaye nitawaonyesha binti yangu kwanza. Nimekuja naye studio hapa. Yeah. Kitu pekee ambacho kimenifanya niweze hilo ni all weather. Mimi nimeishi maisha yote. Nimeishi kwa wahuni na nikaishi kwa jamii ambayo inatii sheria bila shuruti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo isivyokuwa bahati ni kwamba nilianza kwa wahuni, alafu nikarudi kwa jamii, alafu jamii ikanipokea sana, ikasahau uhuni.
Sawa sawa, yeah.
Ikanipa mamlaka, utu na heshima ambayo na mimi nimeendelea kuvitunza mpaka sasa. Kwa hiyo nikifika sehemu jana au juzi jote likuta maeneo fulani ya Bunju ilibidi apaki, alafu ashuke aje yule mkubwa vipi, nikamwambia salamu mdogo wangu, lakini nilijua kuna tatizo, nikamwambia hapana, namuulizia ugomvi.
Yeah.
No.
Na sio mchezo.
Umeona, ilibidi nipaki kwa ajili ya shughuli hiyo, kwa sababu mwenye gari alikuwa anaendesha mtu mzima, akawasha indicator anakata kushoto, pikipiki kapita kule kule kushoto na kukata.
Kapita kushoto.
Kwa hiyo wakati anakwenda kupiga bavuni, kamkataa amepinduka.
Kawaida.
Kwa hiyo mwenye gari hajajua hiyo shughuli iliyoendelea huko. Yeye kapaki, pikipiki ameinuka ameenda kufungua mlango anataka kumchezeshea yule mzee.
Da.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimeona, kwa hiyo ikabidi nipaki, nikaangalia mbona afya zao za kawaida sana hapo.
Naamuru.
Pamoja umri umesogea, lakini hawezi kumdhalilisha mzee. Kwa hiyo nikapaki, nikashuka, nikamwambia mbona sio sawa mzee, kawasha indicator, nikamwambia hapana, hiyo miayusho mnayoleta. Alafu hata nyinyi unajua mnaumia. Unajua, kwa hiyo kuna lugha ambazo unaweza kumwambia mtu Na yeye akaelewa mara moja, yani ukamrudisha kwenye mstari mara moja, akaelewa kwamba yani mimi naweza kujifanya mweu, kumbe niko na machizi hapa ambao washakunywa uji wa mgonjwa wakati anakata roho.
Yeah.
Walipomaliza ndio wakamfunika uji na kumstiri. Kwa hiyo kwa sababu tumeishi maisha yote, wale vijana najaribu kutolea tu mfano, nikamwambia hao nyie kama mnakosa adabu, afu huyu kama baba yenu nyinyi ndio wenye makosa.
Kweli.
Oh, tuambie kitu, nikamwambia mimi nakwambia ninalo, afu mtaweza mkapasuka na nyie mnaumia vile vile. Yaani msichukulie kama kila kitu chepesi chepesi, afu nyie mkajifanya masela sana.
Yeah. Sahihi.
Wajinga kama wajinga wengine atoka hapo. Kabidi madogo kidogo. Mkubwa Zembwela vipi kama umeona? Nyie mnaleta miayusho.
Sure. Yeah.
Sasa mzee anaweza kana bastola akajua nyewe majambazi.
Yeah, kweli.
Kumvamia, utakuja kutafuta matatizo bure. Sio sawa. Tatizo nini? Oh, kamwaga vyakula nikamwambia umeona? Mimi mzee yuko mbele yangu, nyewe mmenipita mimi afu mnampita mzee. Kawasha indicator mimi napunguza mwendo, nyewe mmeenda afu mmepata kushoto. Tatizo lake liko wapi? Au ndio nataka mpigwe?
Sawa sawa.
Au mnategemea wenzenu? Wenzenu mpaka waje hapa nyewe mshazimia. Huo ndio uhakika. Yaani mpaka wafike, wakija tunazungumza swala la nyinyi kuamsha, sio swala nyinyi kufikia nini.
Yeah.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo hizo habari sio sawa.
Yeah.
Sasa kwa sababu tumeishi maisha yote hayo ya kupiga na vijiwe tu by tu, umemtia mtu kinondo cha bega, umeona yeye kazimia nini, unakimbia Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Nimeshakimbia sana Dar es Salaam hapa.
No. No, masa.
Unaenda unakaa huko Morogoro miaka, unarudi bwana kaamka, ndio unarudi mjini, ndio maisha yanaendelea. Umeona eh? Yaani maisha hayo watu sasa unaporudi huko unakuja kumwambia mtu bwana kausha mwanangu hiyo acha.
Eh.
Hapo yeye mwenyewe anakumbuka kabisa, mbona mwana kitambo hii ni Ayushu. Kwa sababu hata yeye mwenyewe mbona mwembe anaweza akafanya hata sasa hivi.
Eh. Eh, kweli.
Hakuna ini la ng'ombe mzee, hii ni ini tu. Ukienda buchani unakuta ini bei ile ile, sio ng'ombe mtoto.
Wenyewe wanamsemo wanasema respect the OGs.
Umeona eh? Kwa hiyo wenyewe anaona kabisa kwamba hii ni Ayushu kwa sababu mtu mzima mambo yenyewe mbona kashakausha sasa hivi kanyoka yuko huko, serikali yenyewe huko wanaweza kumtuma hata sehemu akaenda kutuwakilisha kwa ajili ya vijana.
Eh. Yeah.
Sasa sisi nani tunaleta ununda huu?
Sure.
Kama yeye alishaona una faida akaachana nao akarudi kwenye mstari, atii sheria bila shuruti, anaongoza watu, anajisimamia, anasimamia.
Mm.
Nikamwambia mimi mwanangu yule pale, yule wa kwanza nao watatu na yule wa mwaka wa tatu chuo kikuu.
Mashallah.
Anamaliza kesho kutwa hapa leo anapita analinga.
Hongera sana.
Nimwambia mimi na interview naenda mjini afu naenda kwa interview tunaenda wote.
Eh.
Niko naye tokea saa 5.
Alafu kakimbia sasa.
Anasema yuko comfortable.
Kaziona mic kakimbia. Eh, ndio ndo kukimbia kwenyewe huko.
Umeona eh? Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinanisababisha na kuwa daraja kati ya makundi yote haya ni kwa sababu nimeishi nayo.
Eh. Sure.
Mi sasa hivi huwezi ukaniambia chochote kwa jamii. Yaani eti umetokea zako huko umefika pale kwa sababu wewe mwanaume mwanangu msimu unajisaidia pale, tutagombana bwana.
Kumbe tunafanana ya kabisa.
Tagombana sana. Yaani hata kama sio kwangu. Lazima tufuate utaratibu. Wote tuko kwenye foleni. Wewe ndio unajiona una haraka, una overtake, unakuja kusababisha jam bila sababu yoyote.
Ni huo ni ujinga.
Hapo uko mbele yangu. Mimi nakwambia bwana, mimi kwa traffic bro. Shavunja sheria, kile kipengele shambulio la kudhuru mwili lazima kingenihusu. Kwa sababu umri wako haufanani. Kwa hiyo ni maisha ambayo namshukuru Mungu, makundi yote ya kijamii. Jabiri, mimi kuna maeneo nilikuwa naenda kushuti Mswahili. Nafika mtangazaji mwingine yote akienda aidha atarudi bila viatu, kamera yenyewe, tripod, mic, kila kitu ataacha huko.
Yeah.
Lakini mimi naenda kwa sababu kama wako 10, basi kama sio mmoja, wawili ama watatu wametoka kwenye kaya ama lika ambalo mimi nimekuwa, atakuwa na historia ama ana kumbukumbu kwamba haya ambayo yeye kaendeleza mpaka leo mimi nilishaishigi huko miaka 15 20 nyuma.
Yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana katika historia umeona vipindi vingi mimi nimefanya, nimeenda mbali zaidi. Mimi ndio mtu ambaye nimefanya vipindi na mteja tokea ananunua unga, anausaga, ana sniff kwenye tense, anawasha, anavuta mpaka anazima. Mimi niko naye nafanya naye kipindi. Hakuna mteja anaweza kukubali kufanya kipindi na wewe katika mazingira hayo, wala huwezi kupeleka message kwenye jamii kwamba hatari ikoje.
Kabisa kabisa.
Huyu mtu mimi nilikuwa naongea naye dakika 15 zilizopita, sasa hivi hata nikimtia kofi anaitika, wewe mwana vipi? Uunga ni hatari kiasi gani?
Yeah.
Umenifahamu eh?
Yeah, very educative, yeah.
Hawezi, kwa sababu wewe sio mtu wake.
Mm.
Yani wakati yeye anauanza huo unyangindo, wewe ulikuwa upo, wewe ulikuwa kwa mama unaambiwa usicheze pale.
Mm.
Mimi Jabiri, labda tufunge tu katika hili hapa. Anaponiona anasema nimefanikiwa na nini, bado safari yangu ni ndefu. Namshukuru Mungu kwa jamii kuniamini na kunipa nafasi. Nitaendelea kuwa bora kadri vile ambavyo nitakavyojaliwa, na nitaendelea kufanya yaliyokuwepo mema zaidi, na nitawateka wengi, kuwavua, sio kuwateka, nitawavua wengi waliozaliwa na kukulia kwenye maisha ambayo mimi nimekulia, Kuja huku ambapo unalala, unaheshimika, unaamka kwa heshima na unaalikwa kama hivi.
Amin, amin.
Mimi ndio yule ambaye utotoni walikuwa wanaambiwa usicheze naye.
Metisha bwana mzee wangu, asante sana, thanks for your time leo, na tunashukuru sana kusema kweli. Leo unajua umeacha ratiba zako nyingi sana. Kuna jamaa mmoja alikuwa alinikataza, alisema kwamba Jabir bwana, kitu ambacho mimi sikipendi ni kutuambia the struggle ya mtu ambaye ulimwalika ulimpataje. Jamaa alinichana, nikamwambia huwa nazungumza wakati mwingine kwa sababu ili uweze kufahamu, kwa sababu wakati mwingine watu wananilaumu kwamba hujamleta mtu fulani, hujamleta mtu fulani.
Mtu ajaja.
Yeah.
Sasa nawaambia tu kwamba the struggle was real kumpata babu mpaka leo.
Kabisa kweli.
Message zangu anazo zinafika mwaka mzima. Kila baada ya wiki tunakutana, lakini kabisa kabisa, alhamdulillah leo tumeweza kufanya, na kimsingi tusema wana lugha ya mkoloni, au sio man?
Yeah. Na hakuna siku nimekukatisha tamaa.
It was worth it, au sio? It was worth it kabisa kuwa nawe leo, na inshallah bana Zembwela part 2 inakuhusu hapa, uje tena.
Na hakuna shaka.
Kwa hivyo tutaendelea kutafutana taratibu mpaka siku utakapopatikana wasaa kama hivi tena tukapiga part 2
Mimi nina imani katika hilo.
inshallah.
Kusudio kubwa ni kuweza kuambia vijana wenzetu maisha ya kuishi kwa kufuata taratibu, kutii sheria bila shuruti yana raha.
Naam.
Tutoke huko na tuache kukata tamaa, tukate maembe, kamba, kiuno. Maisha yapo tu.
Bwana, sawa, kwa sasa hivi RDJ Black atafuata.
Bwana, kabla hajaja, njoo binti yangu.
Aha.
Njoo mwana.
Sasa hivi inabidi usogee sasa.
Bwana bana, nikisimama binti yangu anaonekana wakae tu kama mimi.
Sasa huyu ili apate kuonekana vizuri inabidi asogee hapo karibu yako.
Asogea karibu yangu, njoo mwanangu. Bwana, wale ambao mnaniita babu huenda hamjakosea sana. Huyu bwana binti yangu wa kwanza huyu.
Sogelea kwa hapo, hapo hapo. Bana, hii picha ya mbele tunaipata hii.
Huyu bwana. Huyu hapa.
Picha ya mbele hapo.
Sawa.
Tunaipata Zainab kule TX yuko Zainab Amiri.
Huyu bwana ndio binti yangu.
Zainab unampata eh?
Zainab bwana. Huyu binti yangu wa kwanza. Sasa mdogo wake huyu masomo yao anasoma bwana, anachanganya sana. Anasoma crop science, crop science. Anasoma crop science yuko hapa UDSM hapa. Mwaka wa tatu anamaliza.
Okay.
Mdogo wake anamfuatia ndio yuko Tabora Girls. Huyu naye akasoma Tabora Girls.
Okay.
Mdogo wao wa mwisho yuko sasa hivi yuko Dar es Salaam hapo, anaweza akamteka.
Huyu kwa huyu anaitwa dada
Huyu kwa lugha ya Kiswahili namuita Tumaini.
Tumaini.
Tumaini, oh, lugha ya Kiingereza Hope.
Okay. Hope. Kwa jina la Kiingereza anaitwa Hope. Hope.
Oh,
Miss Hope.
Tumaini langu hili.
Hope anakubali.
Miss Hope bwana, karibu sana kwanza EFM. Sisi tumefurahi sana kuwa nawe leo, lakini jambo moja tu ambalo nafikiri hatupasi sisi kuongea chochote, nafikiri umeisikia legacy ya mzee. Yaani mzee
Alikuwa anacheka tu, sitaki maswali kwenye gari. Ishia hapa.
So legacy ya mzee bwana ni kubwa sana, na kusema kweli mimi binafsi bwana, mzee wako anajua mimi yani nampenda sana as a brother kabisa, na nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara. Kwa hivyo nafikiri kwamba kwako pia inakuwa ni somo tosha kabisa kwenye maisha. Yaani hakuna somo ambalo unaweza ukalipata zaidi ya somo ambalo limetoka kwa mtu wako wa karibu ambao ni damu yako. Au sio?
Sure.
Nakutakia kila laheri inshallah. Okay. Sawa bwana, basi sasa sisi tunamruhusu Babu Zembwela, Mswahili, Beberu. Alafu kuna jina moja ukija next time
Chuma cha pua ama kabali yao.
yapo mengi, yapo mengi.
Sasa labda niwape tu zawadi. Beberu hii imetokana na sauti yangu. Niliitwa Beberu kwa sababu mbili kubwa. Kwanza confidence. Mimi najiamini lakini sio kupita kiasi.
Okay.
Kwa sababu moja kati ya miko mikubwa sana katika self defense ni kujiamini kupita kiasi.
Okay.
Kwa hiyo mimi najiamini. Lakini ya pili, sauti yangu ni ya mamlaka.
Ya mamlaka.
Kwa hiyo jamaa bwana kama Beberu, kwa hiyo Beberu ianzie hapo.
Hilo sawa. Sasa hilo jingine hilo tukija tena part 2 tutalianza hilo.
Hamna shaka.
Baba cha kupenda.
Cha kupewa au cha kupenda?
Cha kupewa ilikuwa Cha kupewa.
Cha kupewa ile. Ile ukimtafuta tena mmoja kwa kwenye benki moja nafikiri anaitwa Subira Mwaya. Popote alipo atakwambia ndio nilicheza naye ile igizo miaka hiyo.
Atatupa eh?
Na marehemu dada mmoja alikuwa anaitwa
Okay.